Hiki ndio kikawa kipindi kigumu kwa rais wa Ukraine ndugu ZELENSKY, kwa sababu Trump kama amemwekea ugumu hivi. Sasa rais wa Marekani Donald Trump amesema rais wa Ukraine anaweza kumaliza vita vya Urusi ikiwa anataka kufanya hivyo, lakini Ukraine haitaweza kujiunga na NATO kama sehemu ya makubaliano ya amani. Saa chache kabla ya kuwa mwenyeji wa Volodymyr ZELENSKY katika ikulu ya White House, Trump pia alisema rasi ya Crimea haitarudishwa tena, ambayo Moscow ilinyakua kinyume cha sheria mwaka 2014, miaka 8 kabla ya kuanzisha uvamizi wake. Hii inafuatia mkutano wa kilele cha wa Trump na kiongozi wa Urusi ndugu Vladimir Putin huko Alaska, ambao ulisababisha rais huyo wa Marekani kutupilia mbali ombi la kusitishwa kwa mapigano na badala yake akataka makubaliano ya amani ya kudumu. Mjumbe wa Marekani alisema siku ya Jumapili kwamba Putin alikubali uwezekano wa makubaliano ya usalama kama ya NATO kwa Ukraine. Rais wa Urusi amekuwa akipinga mara kwa mara wazo la Ukraine kujiunga na muungano huo wa kijeshi wa NATO. Katika ujumbe ambao aliupandisha katika mtandao wa Truth siku ya Jumapili, Trump alikuwa anasema Rais ZELENSKY wa Ukraine anaweza kumaliza vita na Urusi mara moja ikiwa anataka kufanya hivyo, au anaweza kuendelea kupigana. Kumbuka jinsi ilivyoanza, hakuna kupatana tena, hakuna tena kupata tena Crimea iliyochukuliwa wakati wa Obama miaka 12 iliyopita bila hata risasi kufyatuliwa, na Ukraine haitaweza kuingia NATO. Mambo mengine hayabadiliki, Trump alikuwa ameongezea katika taarifa ambayo alikuwa amepandisha katika akaunti yake ya mtandao wa social. Kabla ya Trump kurejea madarakani mwezi Januari, nchi za NATO zilikubaliana juu ya mwelekeo usioweza kubadilika wa Kiev kuwa mwanachama katika muungano huo. Katibu mkuu wa NATO ndugu Mark Rutte pamoja na viongozi wa Ulaya akiwemo waziri mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer wataungana na ZELENSKY mjini Washington kwa mazungumzo kuhusu mustakabali wa Ukraine siku ya leo ya Jumatatu.